WAWAMI ni kifupisho cha maneno ya wazee wa mitaani na wazee watarajiwa, ndio unapata neno WAWAMI. Kwa nini wazee wa mitaani? Watu wengi wanaichukulia ukiwaambia wazee wa mitaani. Kweli niliulizwa hata siku moja, nilikwenda sehemu, bwana, kwa nini mnaita wazee wa mitaani? Sasa wazee wa mitaani hamuoni kwamba inapungua sifa? Lakini tafsiri sahihi ya sisi wazee wa mitaani, sisi sote hapa, awe mzee awe kijana, uongozi wetu wa serikali unaanzia serikali ya mtaa. Ndio sifa ya kwanza ya jina letu, kwamba sisi tunaheshimu utawala wa sheria ambao unaanzia mtaani. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa ana afisa mtendaji wake wa mtaa. Ukiacha hivyo, lakini sisi kwenye mitaa yetu tuna majina. Unaitwa labda mtaa wa Nzasa, mtaa wa Shauri Moyo, mtaa wa Kondoa. Kwa hiyo bado tunaipa sifa ya kuwa na mitaa. Lakini ukiacha hivyo, bado sisi wote tunaishi mitaani. Kila mtu ana mtaa anaoishi. Sasa tukaona kwa ujumuika wake sasa tuite wazee wa mitaani na wazee watarajiwa. Sasa wazee watarajiwa ni wepi? Wazee watarajiwa ni vijana wa kuanzia miaka 21 na kuendelea mpaka 60 na kuvuka hata 100 na kitu. Hao ni wazee watarajiwa, ila umri wake utabadilika. 21 mpaka 60 anakuwa ni mzee mtarajiwa. Sisi sifa ya mzee wa mitaani ni kuanzia miaka 60 na kuendelea, kwa sababu tunaelewa mtu akishafika miaka 60 tayari ameshakuwa mtu mzima mzee. Kwa sisi kwa utaratibu wetu, wazee hao wa mitaani kwa umri wao, wengi wao ni watumishi wastaafu, wakulima wazee waliostaafu na wao mkulima anaweza kuwa yuko nyumbani yeye shughuli zake, lakini umri wake unamfanya kuwa yumo katika wazee wa mitaani. Kwa hiyo mzee yoyote, awe mstaafu, awe mkulima, awe mfanyabiashara, awe mjasiriamali, mradi ana sifa ya miaka 60, lakini anafuata sifa yetu nyingine ni kutii mamlaka iliyoko madarakani, kuikubali katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wako wazee wengine hawaikubali katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, maana wanapinga utawala uliopo, ambapo hata maamrisho yetu ya dini yanatuamrisha kwamba ukiwa unaishi duniani utii mamlaka iliyoko duniani na ndipo mtii na Mungu. Sasa huwezi ukamtii Mungu kuliko kutii mamlaka iliyoko madarakani. Kwa hiyo sisi tunarithisha mila na desturi. Moja katika majukumu yetu ukiangalia hapa, namba moja ni kushirikisha jamii, kushirikiana na serikali kutunza na kulinda amani ya umoja wa taifa letu. Leo hapa tunakaa tunazungumza kwa sababu kuna amani, kwa sababu ni wamoja. Sasa sisi lengo letu ni kutaka huu umoja na amani yetu isivurugike. Ndio sifa ya wazee wanaotambua. Tumehangaikia ndugu zangu, hii amani tuisikie tu. Mimi mwenyewe hapa najua uchungu wa amani. Mimi katika ujana wangu nilikuwa mwanajeshi wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania na nimepigana vita vya Kagera. Sasa najua madhara ya vita. Watu wanasema tukinukishe, kitanuka. Kitanuka, hujawahi kukiona kinanuka, unasema tu tukinukishe. Mimi najua maana ya vita. Vita maana yake ni hakuna amani, na mfano inaonekana. Sasa watu kama wanajisaulisha. Angalia wenzetu wa Kongo. Angalia Kenya tu, pamoja kwamba hii labsha labsha inayojitokeza, wanaoathirika ni watu wa chini, sio viongozi, wanaumia wale. Sasa sisi tunataka kuwaeleza Watanzania na hasa vijana wetu ambao wanaoingia kwenye mihemko. Ndio maana tumeunda kundi la wazee watarajiwa, ili hao wazee watarajiwa tuwaeleze nini maana ya amani, nini maana ya umoja, nini maana ya maadili, nini maana ya desturi, nini maana ya mila. Leo vijana wetu wengi hata mila na desturi za taifa letu hawafuati. Hawafuati kabisa. Mtu ukimwambia wewe kwa nini Mtanzania, sifa zako za Utanzania ni zipi, utamuona hazijui, anaelezea sifa za nje. Yaani yale mila na desturi za nje, ufahari, sijui na nini, ndio anaona sehemu ya fashion. Lakini sisi sasa jukumu letu ni kurudisha mila na desturi zile tulizolelewa sisi mpaka leo tumefika hapa. Leo ukiangalia vijana wetu wa leo kimaisha ya kawaida tu wanachoka hata kabla ya umri wao. Ukimtazama kijana leo wa miaka 40 amechoka kuliko mimi. Mimi naongea na nyinyi leo na miaka 67, lakini ukiniangalia hapa na uwezo wa kufanya jambo lolote kwa sababu nimelelewa kwenye maadili mema, maadili ya misingi, maadili ya mila, maadili ya desturi. Sisi kwetu kule Usukumani siku hizi hamna hata vikao vya wazee kuwashauri vijana wao. Ni kwa sababu acha liende. Sasa acha liende litatuangukia wote. Ndio hiyo tukinukishe, tutanuka wote kweli. Na usiogope kunuka. Wengine hawataka ukisikia bunduki hawajui atakimbilia wapi. Na watakao umia ni kina mama na watoto. Kwa hiyo sisi kwetu, na tunaomba turudishe, sisi kwetu tuna Vile vikao vya jioni vya kifamilia. Kutoka vikao vya kifamilia ndio kuna vile vikao vya mitaa sasa. Ndio tunasema wazee wa mitaani. Kikao cha kifamilia kwetu sisi Wasukuma tunaita luganga. Leo tole haloganga, yani leo tuko kwenye kikao. Ile luganga ni moto ule wa usiku. Mnakaa mnazungumka, baba mwenye familia anakaa anaongea na wanaye, mnajua kesho tunakwenda kulima. Lakini wewe Masanja, wewe jana hujafanya vizuri, kale kabibi kale ulikapiga kale. Sasa hicho ndio kipindi cha kupeana, unaielezea familia yako. Kisha kuna vikao sasa vile vikubwa vya mtaa. Sasa maadili hayo hayapo, mila na desturi zetu zinapotea. Ndio maana WAWAMI Organization imechukua jukumu la kuunganisha haya makundi, kurithisha. Tunaposema wazee watarajiwa, hawa vijana wetu tuwarithishe mila na desturi. Leo uzalendo uko wapi? Uzalendo hamna. Watu vijana hawapendi nchi yao. Kutokuipenda nchi yako ni kukosa uzalendo. Kutokuwajibika, vijana hawajibiki. Unamkuta yuko ofisini anazunguka, wewe mzee unakuja pale una shida, anazunguka tu, wala hajali kwamba nafasi aliyopo ni ya kutumikia jamii. Sasa sisi kama wazee wa mitaani, kwa sababu mtu na sifa ya wastaafu waliotumikia nafasi mbalimbali, tena kwenye hii taasisi yetu wako walioshakuwa makatibu wakuu wa wizara kwenye hii taasisi yetu, wako watumishi wa mashirika waisha staafu tunao. Sasa wale ndio tunataka sasa turithishe yale tuliyoyatumikia mema, tuyarithishe huko. Ndio maana tunasema sifa ya kuwemo kwenye taasisi yetu ni kuikubali mamlaka iliyoko madarakani, na mamlaka ni katiba na sheria ya nchi yetu. Kwa hiyo ndio WAWAMI Organization. Sasa tunalo jambo letu ambalo ni kesho tarehe 28 tunakwenda kwenye uchaguzi. Uchaguzi huu mmeusikia. Uchaguzi hautokuwepo sijui na nini, watu wana kadri mtu anavyojisikia kusema. Ndugu zangu, mimi na historia bwana. Kwa umri huu na historia, nyewe vijana na waasa kwa kweli. Acheni huu mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 92. Palikuwepo na chama kikubwa kama NCCR Mageuzi ya Mrema. Iko wapi leo? Iko wapi leo? Kwa sababu sisemi kwa nia mbaya, mfumo wa uongozi wa vyama vya upinzani bado haujawa sambamba na jamii. Chama cha Mapinduzi kimejiorganize kuanzia balozi wa nyumba 10 mpaka taifa. Leo unataka kura, kura zinatokea huku kwenye mtaa huku kutoka sema sasa kwenye ubalozi wa nyumba 10 ndio kura hizo zinatokea kule. Sasa huna organization kwenye balozi wako, kwenye mtaa wako huna. Unataka kuwa diwani tu, unataka kuwa mbunge tu, wapi umeanzia? Unataka kuwa rais. Sasa ukiangalia ule mfumo wa uongozi, hapana, tumewapa nafasi. Unaona tu, mimi sitaki kusema mengi, sitaki niingilie kule. Sitaki kusema kule kwa sababu itaonekana kama vile nafanya ushambulizi. Hapana, kwa sababu hata kwenye taasisi yetu wapo wanachama wa upinzani wanaoipenda serikali iliyoko madarakani, wapo. Wanaoipenda Chama cha Mapinduzi. Maana unapompenda Samia, unapenda uongozi wa Chama cha Mapinduzi. Wapo. Sasa kwa ujumla sasa nawaomba kesho tarehe 28 uzinduzi rasmi unafanyika Kawe. Ombi letu kesho Kawe iwe nyomi ya kutisha. Watu waje kwa wingi, wasikilize maneno ya awali. Kama vile kwenye vitabu wanasema hapo mwanzo palikuwa, sasa kesho ni mwanzo wa mwaka 25 kwenda 30. Unaongelewa na Chama cha Mapinduzi chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Kesho Kawe kwa Tanzania. Kesho tusikilize kwenye vyombo vya habari. Kesho waandishi wa habari, toweni yale ya ukweli. Waandishi wa habari, mmemsikia Mheshimiwa Rais juzi amesema ni heri upigwe na risasi kuliko kupigwa na kalamu. Ukipigwa na kalamu ni mbaya zaidi. Kwa hiyo nyinyi waandishi wa habari, tuandikieni habari ambazo ni sahihi, zisizoivuruga hili taifa. Nyinyi mtatugawa. Tunawategemea nyinyi waandishi wa habari, msitugawe. Msiandike kwa mihemko, kwa sababu hili halitokuwa la wananchi tu. Kwani wewe hiyo habari utaiandikia wapi kikinuka hapa? Wewe kwanza hata kupata taarifa zako zitakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nawaomba wananchi, kwa kuwa moja ya malengo yetu ni kulinda amani na kuendeleza amani yetu na umoja wetu. Kesho twendeni uwanja wa Kawe, tufurike, tumpe imani mama yetu kwamba tunampenda. Kweli tunampenda, mimi nasema wazi. Watu wanasema siku hizi kuna lugha nyepesi ya mitaani, huyo chawa mama bwana. Kweli acha niwe chawa, kwa sababu angalia hata yale mambo yaliyopitika. Maana kila utawala una zama zake. Angalia utawala wa zama ya awamu ya kwanza. Au mimi bahati nzuri ya awamu ya kwanza nilikuwa kijana. Naijua awamu ya kwanza.
Tunatoka tumevaa shule zetu, tunaenda shule, unaimba Kawawa yupo, Kawawa yupo, ukiona kundi la vijana Kawawa. Hizo ni zama za awamu ya kwanza. Ziko zama za awamu ya pili ya Mzee Mwinyi, naye amefanya yake. Kwa hiyo kila kiongozi ana yake, ndio maana hata kauli mbiu unazisikia: amani, umoja na mshikamano, uhuru na umoja, enzi ya Mwalimu Nyerere. Kaja Mzee Mwinyi, mzee wa ruksa, nchi ilivurugika pale na nini, maana mambo hayawezi yakaenda yote sawa, ruksa. Kaja awamu ya tatu ya kwenu sasa, waandishi wa habari, alikuwa mtawala wenu mwandishi wa habari Benjamin William Mkapa, mwanahabari yule, akaja na zama za ukweli na uwazi. Kaja Mwinyi, nani, Rais Kikwete, kaja na ari mpya, kasi mpya. Mmeona ari ilivyokuwa. Ilikuwa watu tunatembea na fedha mifukoni imejaa, shida zilikuwa hazipo. Mtu ukikohoa, hata ukienda baa watu wanakula kwa hiyo kila zama na utawala wake. Kaja Mheshimiwa Magufuli, sasa kawakuta wananchi wana shida, madawa hamna, mashule shida na nini, kaweka misingi ya ujenzi wa shule. Na Magufuli hakufanya peke yake. Unapoongelea rais ni chain, ni chain, sio Magufuli peke yake, sio Samia pale, pana ule utawala ule. Sasa ulipoongelea Magufuli, enzi ya Magufuli, maana unamgusa Samia, ndio alikuwa makamu wake. Leo watu wanambeza eti wanamsifia Magufuli, lakini wanasahau Magufuli ndio aliyempendekeza Samia kuwa makamu wa rais. Kwa hiyo alimuona anafaa. Sasa wewe kama unampenda Magufuli, unakuwaje usimpende Samia aliyependekezwa na yule unayempenda wewe? Na sifa kubwa aliyoifanya huyu mama, ndio rais wa kwanza kupokea utawala kwa rais aliyeondoka madarakani kwa kifo. Watu wanajifanya kujisahaulisha tu, tamaa ya urais. Tamaa ya urais wanajisahaulisha. Katiba inasema endapo rais atakufa, maana yake makamu wake atachukua nchi. Sasa watu bado wanahoji hata hilo liko kwenye katiba. Ndio maana nasema sisi taasisi yetu, sifa ya kuwa mzee uwe unakubali katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo sisi inamtaja Mama Samia kwamba rais akifa, makamu wa pili makamu wake anachukua nchi. Mama Samia amechukua nchi kutokea kwenye nafasi ya makamu wa rais. Sasa hebu angalia, mama akapokea nchi katika kipindi kigumu, kipindi cha majonzi, kipindi ambacho watu wataka kukata tamaa. Sasa huyu mama ataweza, mikakati ya Magufuli ataiweza, wakambeza. Mama akatoka akasema, ndugu wa Tanzania, aliyesimama mbele yenu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, japo mwenye jinsia ya kike. Hivi tafsiri yake unaielewa? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania si Samia. Ile cheni ya awamu ya sita yote, kuanzia sijui katibu mkuu kiongozi, sijui wakuu wa mikoa, hiyo ndio cheni, ndio unampata Samia. Kwa hiyo sasa anasema aliyesimama mbele yenu ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mwenye jinsia ya kike mnayemdharau. Kafunga midomo. Miradi yote aliyoanzisha Magufuli yote imekaribia kukamilika, kutekelezeka, na anaandaa miradi mingine. Leo hebu niambie, nani anayekwenda Ulaya kutibiwa kwa fedha nyingi? Nani? Karibu huduma zote zinapatikana hapa, labda mapungufu madogo madogo. Hakuna kitu kitakachokamilika 100%, hakuna. Watu wanambeza ndio Yesu Kristo, watu wanambeza ndio Mtume Muhammad, itakuwa Mheshimiwa Rais Samia. Kwa hiyo hayo ni ya kuyabeza tu na ya kuyadharau. Wale wanaombeza ni ya kudharau, kama vile wanavyombeza Mtume Muhammad, madharau. Ila tunatakiwa tuwape elimu sasa. Kwa nini unambeza? Ndio sisi tunataka tutoke sasa, tuelezee nini maana ya 4 R's, tuelezee miaka minne amefanya nini Mama Samia. Ndio jukumu la wazee wa mitaani, wakiwaeleza wazee wao watarajiwa vijana sasa, wale wa miaka 21 kuelekea kwenye 60, wajue kwamba jamani, kila zama na utawala wake. Sasa utawala wa Mama Samia, yani hata kama kipofu huwezi kushangaa, hata kama kiziwi kwa yaliyofanyika huwezi kushangaa. Kweli haiwezi yakakamilika yote kwa 100%. Mimi kwa imani yangu hapa naamini mama amebakiza kazi moja ambayo tukimpa miaka 5, uchumi wa mtu mmoja mmoja, falsafa ya kutukomboa sisi kwenye uchumi wetu. Bado tuna matatizo ya ule uchumi wa mtu mmoja mmoja, ndicho anachokiendea mama. Mengine yote amemaliza. Tulianza enzi ya baba wa taifa, maadui walikuwa wakubwa watatu. Adui wa kwanza alikuwa maradhi, leo ndio hospitali mnazoziona. Adui wa pili alikuwa ujinga, leo elimu mnazoziona, watu wanasoma mpaka wanakosa hata ajira. Adui wa tatu ni umaskini, ndio anaopambana nao Mama Samia Suluhu Hassan, ndio anaopambana nao sasa, kwamba basi hawa Watanzania basi uchumi wao wa mtu mmoja mmoja wajikomboe. Na huwezi ukajikomboa kwenye uchumi wa mtu mmoja mmoja kama huduma za muhimu huna, huna maji, huna barabara, huna tiba, utajikomboaje? Ukiwa na hivi vitu sasa ndio unaanza kuwaza sasa, mimi na mimi nahitaji gari, nalipataje gari? Tayari una fursa ya kazi, tayari una fursa ya biashara. Kwa hiyo ndugu wa Tanzania, niwaombe sasa, Nimeelezea kwa ufupi. Tutakuwa na vipindi, ndugu waandishi wa habari, sasa ndio kumekucha. Ile sasa kumekucha, jogoo limekwisha wika chimwaga, ndio kumekucha sasa. Karibuni tuwe kwenye vipindi mbalimbali, na sisi ndio jukumu letu kuelezea yale yaliyopita kwa kila awamu mpaka kufikia hiyo awamu ya 6 na maono yetu kuelekea awamu ya 7. Unajua mtu usiyemjua unaweza kumbeza ukamdharau, lakini kaa naye sasa, msikilize, sema ya kwako, jenga hoja zako, umsikilize. Kwa hiyo nitawaomba baadaye, kwa kuwa kama alivyosema makamu wangu mwenyekiti hapa kwamba ndio tumeanza sasa, taasisi yetu bado ni changa, tuna kama miezi 6 tulikuwa tunajipanga mpaka hivi leo, bado hatujakaa sawa, lakini tunasema hata mbuyu ulianza kama mchicha, na sisi sasa kama ni mchicha unakuwa kuwa sasa, na tunaamini iko siku moja tutakuwa tumeweka historia, watasema da, kipindi fulani maadili vijana wetu yalibadilika kabisa, kikaanzishwa taasisi moja inaitwa WAWAMI bwana. Leo maadili, leo vijana wanawajibika, leo wajasiriamali, leo wanazalendo, wanaipenda nchi. Hebu angalieni kweli kabisa, angalieni hata biashara jamani. Hivi Samia tumfanye nini? Jambo la kumtengea yeye mama, tunahitaji atupikie chakula kizuri 25 kwenda 30. Na sifa ya mpishi bora wa chakula ni mama. Kina mama ndio wapishi wa chakula kizuri. Sasa mama anahitaji maandalizi, tumtengee mafiga matatu. Ukiweka mafiga matatu yaliyokaa sawa, sufuria ukiliweka liumbi. Lakini leo kweli figa leo la Mama Samia unaliona hili, la mbunge lingine limeegama kidogo, jingine liko hivi. Hata ukiweka sufuria atakuwa na kaanga inacheza hivi. Ndio maendeleo yanakinzana hapo. Mwekee mbunge wa Chama cha Mapinduzi, diwani wa Chama cha Mapinduzi na rais wa Chama cha Mapinduzi. Tenga sufuria lako sasa, itazame Irani inayokuja sasa na dira ya maendeleo ya miaka 50, ndipo unaweza kuja kuhoji. Sasa wewe angalia wenzetu sasa hao na wenyewe ndio hivyo, lakini ndio hivyo, ikishafika kipindi hiki kila mtu anaangalia anapitaje katika staili yake. Sasa niwaombe wa Tanzania, kesho tarehe 28 Agosti twendeni Kawe kwa kutosha, tusikilize sasa, kwa sababu uzinduzi unayakusikia, anakuja na yepi mama yetu. Pamoja na Irani tumeisikia, lakini je, nini mambo yake ya muhimu katika huu mwaka wa 25, 26, nini anataka kutufanyia mama yetu? Kwa sababu kuna utekelezaji wa kila mwaka kwenda kwenye miaka 5. Kesho twendeni tukasikilize. Na waomba wana Dar es Salaam na mikoa ya jirani, Morogoro, Tanga, mje kesho. Mje kesho, na imewekwa viwanja vya Kawe, mnaelewa jinsi viwanja vya Kawe vinavyojaaga. Pale ndio penye nafasi. Mnamuona hata Mtume Mwamposa huaga anajaza pale. Sasa nataka ile Mwamposa iwe cha mtoto. Mwamposa mwenyewe aseme yes. Sasa hapa mama amefunika. Kwa hiyo ndugu zangu, niwashukuru sana.